Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022, ni Ijumaa, ni Alhamisi nyingine tulivu kabisa, tukikuangazia gazeti moja pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii. Gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza ni gazeti la Sports Extra. Kupitia gazeti la Sports Extra, habari kubwa inasema hivi: bado siku mbili tu Nabi ashusha jembe lingine, kwamba bado siku mbili kutamatika kwa dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2021 2022, Nabi ameshusha jembe lingine ni katika kipindi hiki cha usajili. Kisa Moses Phiri Mzanako wa Zambia, bosi Yanga jeuri tupu, Kigogo asema ndiye mbadala wa Yacouba. Yes, kwamba kuna kigogo aliyesema mbadala wa Yacouba Songne ndani ya Yanga ni Moses Phiri kutokea Zanaco ya Zambia. Lakini pia unaambia kwamba Sakho amtangazia vita Mayele. Pape Ousmane Sakho, mshambuliaji wa timu ya Simba ila kwa sasa ambaye anacheza kama kiungo wa kati, ni kwamba amemtangazia vita Fiston Kalala Mayele. Unaambia kwamba baada ya kutolewa Mapinduzi, mabosi Yanga wamjadili Kaze. Baada ya kutolewa Mapinduzi, mabosi wa Yanga wamjadili Cedric Kaze. Kikao kizito chafanyika asubuhi. Kisafiri bosi Yanga jeuri tu. Lakini pia unaambia kwamba katika michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea ni Liverpool dhidi ya Arsenal, ni michezo ambayo itakuwa inaendelea upande wa DStv. Simba Sports Club vs Azam finali, rekodi kisasi Mapinduzi Cup, kwamba Simba Sports Club na Azam FC ni vita nyingine tena, rekodi kisasi Mapinduzi Cup. Simba wataja siku ya kumpokea Chama. Simba wametaja siku ya kumpokea Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye hadi sasa anatajwa kurejea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Je, kupitia gazeti hili la Sport Extra utakuwa na maoni yapi na habari hizi kuhusiana na Yanga kusajili wachezaji wengine na mmoja wapo kuwa mbadala wa Yacouba Songne? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.